Inayoendelea kunyesha katika baadhi ya sehemu humu nchini ambapo zaidi ya familia 1000 zimeachwa bila makao katika kijiji cha Chelaluma, kaunti ya Lamu. Mwanahabari Francis Mtalaki kama anavyoarifu, ni dhahiri kuwa masomo ya baadhi ya wanafunzi yatatatizika wakati shule zinapofunguliwa.
Hizi ni baadhi ya nyumba za familia 1500 zilizosombwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Wenyeji wa kijiji cha Chelaluma kaunti ya Lamu wakisalia kuduaa,
Hii maji ikikujia usiku, ikifika saa 1 kuna nyoka, kila aina ya nyoka unaona. Ng'ombe, ndama ikiondoka usiku analiwa. Maji kidogo tu. Jana juzi pia usiku ameliwa na ongwena.
Tulipewa ilani juzi, tuambiwa tuhame. Tutahamia wapi wakati hatuna tent?
Watoto wakilazimika kupita kwenye maji na kwa wamama na wazee wakitumia dau, kwani imekuwa bahari mahala wanapoita nyumbani.
Na shida kubwa, mgonjwa wa watoto kuhara na kutapika, na saa hii ugonjwa yote anakujia kwa hiyo maji.
Vitu vya nyumba zimepotea. Kisha kuna shida zingine ambazo ziko sasa ni wanafunzi kusoma, shule imefunguliwa lakini pia wana shida kwa sababu walimu mpaka wavuke, wanafunzi wavuke waje wasome.
Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa wamekuwa hapa kujaribu kutoa chakula na msaada, lakini hadi sasa hali imesalia mbaya, kwani malazi yamekuwa tatizo, huku watoto wakikosa kwenda shule na hata wamama hasa wajawazito wakikosa huduma za matibabu baada ya hospitali iliyokuwa karibu kusombwa na maji. Francis Mtalaki, KTN News, kutoka Lamu.
Unatazama taarifa za KTN.